All right. Well, in tonight's episode of DecisionVoices, we hear the sentiments of Isaac Muhia, a boda boda operator who says that many citizens also share the blame of a lack of development by voting in a crop of leaders with poor leadership skills. Isaac doubles up as a boda boda operator while working another job, which he says was necessary to quite literally put food on the table for his family. Just what is that job? Well, Gena Kirori tells us more.
At first glance, Isaac Muhia looks like your average boda boda operator, embedded in this crowd of others at their main shed here in Namanga town, Kajiado County, just near the Kenya-Tanzania border. It is only until he drops off his customer that we see him switch into his other role as a greengrocer. This extra role he took on was one born out of the necessity to provide for his family in a tough economy where putting food on the table has become a strenuous task.
Kazi ya biashara, kazi ya pikipiki imekuwa gumu sana. Unapata kitambo upate 100 ya kununua unga kilo 1, inakugharimu kubeba wateja kama watano. Hii biashara hata kama sitapata pesa mingi, nipate pesa kidogo, inanitosha. Kwa sababu kama kitu ya kukuliwa kwangu, kitu kama viazi kwangu nitapeleka viazi, kitu kama kitunguu, nyanya ziko hapa, kama hizi ndoma zote sitaenda kununua, familia yangu itakula hapa hapa.
Isaac, who is not a native of Namanga, says that he started his journey in Naivasha but moved due to what he terms a high cost of business in other areas.
Sababu hii biashara sijaanzisha hapa. Nimefanya hii biashara Nairobi, sehemu kama za Kawangware, Wangige Market na pia Dagoretti Market nimefanya. Kisha hii biashara nimekuja nikafanyia hapa Namanga. Wakati mafuta ilikuwa chini, mafuta ya petroli ilikuwa chini, mizigo ilikuwa inapatikana kwa urahisi. Lakini saa hii kama Kenya mizigo ni mingi sana. Unapata kitu kama viazi ni iko cheap. Ukienda kule Kinangop viazi iko cheap. Vitu kama avocados ukienda huko Murang'a iko cheap, lakini transport inakuwa shida.
Muhia says that despite the ease of doing business here in Namanga, the road networks are desperately in need of an upgrade, especially this road which leads to Oloitoktok.
Iko mbaya sana, gari haiwezi pita. Gari zinaingianga zikifika na hapo mbele zinaharibika kwa sababu mashimo ni mingi. Wakati wa mvua haziwezi zikapita, zikapenya. Kwa sababu gani? Barabara ni mbovu. Lakini tukipata mtu ambaye atatutengenezea hii barabara, hata kitu kama nyanya tutapata kwa rahisi. Mimi sina shida, Azimio Kenya Kwanza. Mbona mimi kiongozi ambaye atanifanyia kazi akuja nitengenezee hii barabara ili niweze kuendea vitu zangu pale Oloitoktok.
It is this lack of development in the area that Muhia says should be among the issues that citizens take into account as they choose their next set of local leaders. He says the failure of development should also be shared by voters, who are often blinded by promises rather than action.
Sisi wenyewe ndiye tumekosea. Tunachagua kiongozi sisi wenyewe, alafu baadaye tunakuja kulaumiana, tunaambiana huyo kiongozi sio mzuri. Sasa ni wakati wa kujadiliana, tukae chini tuambiane huyu kiongozi unamuona na vipi? Si tumchague huyu kiongozi, kama huyu hajafanya vizuri, tumuondoe yeye mwenyewe basi tuchague mwingine ambaye atakuja kutusaidia.
And as for his assessment of the country's political atmosphere,
Sasa hii siasa za ukabila ni kama zimeondoka. Unaona kama ni Mkikuyu anaweza kumsupport mkabila mwingine, kama ni Mmasai anasupport kabila mwingine. Na pia gender equality imekuja kufanya kitu ya maana sana. Mama anaweza simama na akachaguliwa.
but the bad manners of politicking rather than developing seems to be the cancer that prevents Kenya from reaching her potential, according to him.
Mwezi wa 8 tukichaguana, tarehe 9, tarehe 10, tukiingia tarehe 10, siasa za 2028 zitaanza hapo hapo. Hiyo ndio shida kubwa tunakuwa nayo. Unapata wale wanasiasa tumechagua wengine wanaanza siasa, badala ya kuja watufanyie kazi, wanaanza siasa za 2028.
And what is his scorecard of the performance of the Jubilee government in the past 10 years?
Makosa hairekebishagwi na makosa, lakini makosa inakuwa funzo. Tuseme kama hii serikali yetu watu wamekuwa wakilalamika serikali imetuangusha. Although mimi kwangu nimekuwa nikiangalia ninaona serikali haijafeli sana. Kweli kwa kweli serikali haijafeli. Serikali imefanya kazi.
Isaac maintains that citizens share the ultimate responsibility in who they select to lead them and is urging them to carry out this responsibility peacefully and without an appetite for monetary gain.
Mimi nikwambie ukweli, mimi sijawahi kula pesa ya mwanasiasa. Eti nisikie mwanasiasa ako pale nikimbie, hata wakati nafanya kazi ya boda boda sikimbiangi. Kwa sababu gani? Wakati ule mtu amenipea ile pesa, amenihonga, inakuwaga ni kama ameniloga.
So, mimi ningeomba wanasiasa wafanye siasa kwa amani na wakuja watuambie ukweli, waache kutudanganya na pesa. Hiyo 200 unanipea, unaniharibia maisha yangu.
Isaac says that when he joins the queue to cast his vote, it will be free from the tribal and party politics, which he says Kenyans have been poisoned into following. Instead, his will be based on which leader's manifesto, backed by their track record, yields the solutions to boost the economy and ensures a friendlier business environment and secures a quality road network, which will transform his and many others' lives here in Namanga. Ngena Kirori, NTV.